Weka.
Tutakupatia dawa, tutakupatia dola trilioni
Trilioni 20, trilioni 20 trillion dollars. Tuharibu hiyo dawa.
Maana mzungu ako na hasira kuona Mwafrika kama Mwafrika hakufi.
Wanataka mkufe kama makuku. Lakini maombi ambayo tunaomba mpendwa,
Bwana ni mwema.
Sema amen. Hebu kila mmoja inua mkono nyuma, sema Mungu wangu ni mwema. Wewe unacheza my brother, wewe unacheza. Mzungu wako na hasira, wacha nikwambie. Hivi walioandika hii vitu ambao kwa mitandao si uongo. Labda uko na simu zangu simu kubwa kama hii yangu. Mimi kuna mitandao tu hapo.
Mungu ni mwema. Bila wema Bwana, Kenya hii ingelikuwa imeteketea. Ukiangalia wakitangaza kwa TV mnaongezeka, nawaambii msaada.
Eh?
Waziri kwaka nawaambia kwamba mnaongezeka, nawaambii mtafute Mungu, na hakuna mahali mnaweza pata msaada pasipo na Mungu.
Nyinyi hamjashinda hawa watu wapendwa. Hebu nikuonyeshe kidogo picha moja hapa. Hamjashinda hawa watu, hatutashinda hawa watu. Hawa watu siri yao ni moja. Hawa ni watu kutoka Italy.
Hawa ndugu zetu hawa walielewa siri ambao walielewa, wanasema kama maski kuvaa walivaa maski, kunawa mikono walinawa, lakini hawakupata msaada, walikufa. Walijifunga kwa manyumba, walikufa
mpaka waliamua kujinamia Mungu. Sanamu zao waliziweka pembeni.
Sanamu zao walizionyesha mgongo. Wakenya hapa kuna watu ambao wamekalia miungu, wamekalia mashetani, wanasema tufungue mabaa, tufungue mabaa, tunywe pombe, lakini watu wasiabudu.
Angalia hapa ndugu yangu, wewe una macho.
Tangu hao watu waanze kitu hii kuanzia tarehe
31 mwezi wa 3, hata visa vilipungua kwao.
Waka Mungu ni
Biblia inasema kitabu cha Kumbukumbu la Torati
mlango wa 4 mstari wa 24, Bwana Mungu ni moto ulao na ni Mungu mwenye wivu. Unapomshusha Mungu
atakushusha. Unasikia ndugu yangu? Unapomuinua Mungu naye anakuinua. Anakuinua.
Kwa hivyo.